Hali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kufunga sensor light. Yes, sensor light ni taa ambayo ukifika sehemu yenyewe inawaka bila kuwashwa, yaani yenyewe iko automatical. Kwa mfano kama unahitaji labda getini kwako kuwe na ulinzi, yaani mwizi anapokaribia kufika katika nyumba yako, basi taa yenyewe iwake. Sitaki kuamini kama na wewe ni mwizi umefika sehemu kwa lengo la kuiba, alafu ile unafika tu taa inawaka. Lazima mzee utafute box au ukimbie, lazima ukimbie sana. Okay, hii ni sensa rahisi tu. Nimeanza kuwaleteni hii rahisi ili mradi hata nitapo ileta ngumu basi isiwe tabu kwenu, kwa sababu rahisi mshaijua. Kumbukeni hata shuleni tuliambiwa tuanze kujifundisha vitu vyepesi, alafu ndo uje kwenye vitu vigumu. Sawa? Okay. Hii dukani inauzwa ni shilingi 20,000 mpaka 25. Wanaweza wakakupiga ndo 25, lakini mimi nanunua hii shilingi 17,000. Sawa? Lakini ni vizuri sana ukatafuta ile nyingine ambayo itakuwa ina option ya kuweka zaidi ya taa 5 na kuendelea, manake hazitazidi 7. Hii hasara yake ni moja tu, kwa sababu kama unavyoiona ni imetengenezwa mfumo wa older. Umeona ina trade hapa, ni mfumo wa older, manake itakaa tu hapa balbu moja. Hiyo ni hasara, lakini faida utakuwa na uwezo wa kuiweka sehemu maalum, ni sehemu moja tu ambayo itakuwa taa inawaka mtu akifika eneo lile. Sawa? Sehemu ambayo unahisi ndio njia rahisi ya mtu kuvuka katika nyumba yako, maybe utakuwa unaiweka hii hapa. Sawa? So leo tutajifunza kuifanyia connection hii hapa, na kama unavyoiona hii, usije ukaleta mbwembwe sana, kwa sababu haihitaji mbwembwe ili taa iwake. Tumeelewana? So nitege sikio lako na jicho lako ili uweze kutoka na kitu hii leo. Kama bado haujajiunga na darasa langu, namba zangu hizo hapo chini. Ni cheki muda wote, saa yoyote, nitakuunga kwa gharama nafuu sana. Subscribe now darasa lako hili la umeme ili usio unapitwa na video zangu ambazo naweka. Hii ni balbu. Hii balbu ya trade sio special kwa ajili ya sensor. Hii hapa unaweza kuweka balbu aina yoyote, isipokuwa tu iwe na option ya hii trade. Sawa? Hizi older kuna aina mbili, kuna trade na pini. Nadhani pini mnazijua na trade mnazijua. Trade ndo hii hapa. Hii ni ya kuzungusha. Sawa? Alafu kuna zile za pini. Pini ni zile unapachika pap, unapeleka kulia, zile ndo za pini. Kwa hiyo una uwezo wa kutafuta balbu aina yoyote, hata kama ni kubwa zaidi ya hii ukapachika hapa. Sawa? Okay. Hii hautaki kuifungua sehemu yoyote. Yaani unapoenda kuinunua dukani inakuwa complete. Yaani hauna haja ya kuifungua. Sawa? Kikubwa ambacho unatakiwa ufanye ni kwamba andaa wiring yako ambayo leo nimekuletea hapa simple circuit ya kuwasha hii sensor. Sawa? Na nimefunga switch moja kwa moja kwa sababu watu wengi sana mnaweza kufanya hii kitu simple circuit. Sawa? Kwa hiyo hapa kwa haraka haraka, kwa watu ambao bado hawajaelewa, kwa faida yenu, umeme unatoka huku. Sawa? Huku ndo kwenye chanzo chetu cha umeme. Utaingia hapa, nyekundu inayotoka katika umeme itaungana na nyekundu ambayo inakuja katika switch, na waya inayotoka nyingine ambayo itakuwa ni switch wire inatoka kwenye switch na kuja katika nyekundu ya taa, itabaki nyeusi ya taa na nyeusi ya huku kwenye umeme. Hizi utaziunga pamoja. Ndio maana nimeunga moja kwa moja hapa, ili mradi tusichelewe sana. Leo darasa la leo halitakuwa refu sana kwa sababu ni kazi rahisi. Sawa? Nikwambie tu kitu kimoja, unapofanya sensor wiring, yani hii switch sio muhimu sana. Sawa? Kwa sababu hii switch unaweza ukaiweka on alafu taa isiwake. So una uwezo wa kuchagua mwenyewe kama uunge direct, sawa, mtu atakapopita eneo la taa ndo isensi ili taa iweze kuwaka, au ufunge switch. Lakini unapofunga switch, ukija kujisahau siku moja hii ukaiweka off, it means kwamba sensa yako haitafanya kazi. Hata mtu akipita hapo taa haiwezi kuwaka kwa sababu uliisahau hii kuiweka on. So nawashauri watu wote ambao mnafanya kazi hii, jaribu kufanya direct, yani ndani huku unganisha fezi na switch wire, ziunganishe pamoja ili mradi umeme katika holder yako uwe full time, sawa? Kwa sababu kama hata kuwepo mtu taa haitawaka. Na hii taa tu nikwambie inawaka wakati wowote, usiku, mchana, yani muda wowote mtu akikaribia hiyo taa itawaka. Lakini target ya watu wengi sana, hii taa inatakiwa iwake usiku kwa ajili ya ulinzi. Okay, niache maneno mengi. Okay. Hii sasa tunaichukua hii, tunatakiwa tukaipachike pale katika ile holder. Ile holder nayo ni ya trade, sawa? Ile holder ni ya trade. Umeona hapo? Tayari hapa, tufunge vizuri. Hapo iko fresh. So tutachukua balbu yetu hii hapa. Hii balbu yetu tutaipachika kwa juu yake hapa. Baada ya hapa, maana yake jaribio letu tunaenda kufanya sasa hivi, tutaona jinsi gani ambapo inawaka. Sawa? Tayari nimeshaweka umeme, umeme umeingia hapa, umetoka, umekuja mpaka hapa, hapo ukaja katika switch hii hapa, alafu taa yetu ni hiyo hapo. Nimekwambia hivi, ukiweka switch hii hapa haitakuwa na faida sana, kwa sababu siku ukija ukasahau kuiweka on, maana yake taa yako siku hiyo haitawaka mpaka ukumbuke kuiweka on. Sasa hapa naiwasha hii switch. Umeona? Baada ya kuiweka on, taa imewaka. Manake kwa sababu gani imewaka? Imewaka kwa sababu mimi nipo karibu ya hii taa, ndio maana imesense imewaka, lakini umeona hapa imezima. Kuna sekunde huwa inahesabu. Yaani inaweza kahesabu mpaka dakika moja au dakika au sekunde 40, taa yenyewe itafanya nini? Itakuwa inajizima. Kwa hiyo hapa nikiweka mkono wangu hapa juu itawaka. Umeona? Nikiitoa itahesabu sekunde hizo alafu itazima. Oh, twende, umeona imezima eh? Kwa hiyo baada ya kuzima hapa, wakati huo switch inatakiwa iwe nini? Iwe on. Sawa? Switch hii iko on. Ukiweka off hii hata ufanyeje haiwezi kufanya nini? Haiwezi kuwaka. That's why nawashauri mnapofanya hii kazi basi hakikisha hii inakuwa direct. Unga direct moto huku ufike muda wote, lakini ijisensi endapo mtu atakuwa ametokea. Sawa? Umeona hapa nimewasha, itawaka hapo kwa sababu mimi nipo karibu. Hiyo imewaka. Umeona? Itakaa, itahesabu sekunde, itafanya nini? Itazima tena. Imezima. Yaani hapo manake mtu hayupo. Sasa mimi ndo mtu nasogeza mkono wangu hapa. Imewaka. Nadhani mtakuwa mmenielewa wanafunzi wangu katika darasa hili la leo, rahisi sana. Darasa lijalo nitawaleteni jinsi ya kufunga sensa ngumu, kwa sababu hii ni rahisi. Sensa ngumu, so subscribe now ili usio unapitwa na video ambazo mimi naweka. Pia nikwambie tu wewe mwanafunzi wangu, kama bado haujajiunga na darasa la umeme, namba zangu hizo hapo chini, nicheki muda wowote nitakuunga katika darasa langu. Thank you so much.